Bwana, mambo vipi Mtanzania, mambo vipi mwana Daily News Digital? Karibu sana katika Uso kwa Uso, na leo tuko na ISAYA DOITA, diwani wa kata ya Ngarenaro. Tumemtafuta juu ya mapendekezo ya jana ya serikali katika bunge la bajeti kupitisha posho za madiwani kulipwa kwa wakati tena katika akaunti za halmashauri. Je, ISAYA DOITA atatueleza juu ya mapokezi kwa niaba ya madiwani wenzake, wamepokeaje hilo na itawasaidiaje katika utendaji wao wa kazi. Naitwa Apollo Benjamin Kiti, hii ni Daily News. Isaya, karibu sana katika Uso kwa Uso. Umelipokeaje hili kwanza?
Kwa muda mrefu tulikuwa na kilio, changamoto ilikuwa nyingi sana kwa madiwani wetu, na sisi binafsi, mimi nimekuwa diwani, hii ni awamu ya tatu. Kwa changamoto zote hizi ambazo madiwani tunazipigia kelele nazifahamu vizuri. Lakini kwa bahati nzuri jana katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo waheshimiwa wabunge wetu ambao wamesema, wameongea, na hatimaye jana kauli imetolewa na Mheshimiwa Waziri kwamba madiwani watalipwa kwa wakati. Itakuwa ni faraja kubwa kwa madiwani wengi. Nadhani na kazi na maamuzi na vikao ambavyo viko kisheria vitafanyika kwa wakati na tutaona mabadiliko makubwa katika utendaji wa madiwani.
Mmelipambania kwa kiasi gani na hali ilikuwaje hapo awali?
Kwa muda mrefu, miaka yote hii ambayo nimekuwa diwani na hata wenzangu waliotangulia walikuwa wanapambania hili jambo kwamba maslahi ya madiwani ni madogo kulinganisha na majukumu wanayofanya. Lakini unaangalia kuna gepu kubwa kati ya madiwani hata na watendaji wa kata, hata na watendaji wa mitaa. Lakini mbaya zaidi ukienda bungeni gepu ilikuwa kubwa kubwa sana. Wenzetu wa bunge kwa siku ni sawasawa na posho. Posho ya mbunge kwa siku anakuwa pale bungeni ni sawasawa na posho ya diwani kwa mwezi. Kitu ambacho diwani huyu anafanya kazi nyingi mno ya jamii. Ukitokea msiba, kuna yatima, watu wagonjwa, walemavu, hata mama anakwenda kujifungua saa nyingine anapita kwa diwani sababu hana namna ya kufanya. Kwa diwani amekuwa akibeba mzigo mkubwa, lakini ukiangalia maslahi anayopata, anatumia hata kile chakula kidogo cha nyumbani. Imekileta hata mgogoro saa zingine na familia zetu kwamba kile kidogo nyumbani tunachukua tunamsaidia kama mwanasiasa, kama wanavyojua una dhamira kusaidia wananchi wako. Lakini leo kauli ya mama yetu kwa muda mfupi tu amesikia kilio hichi, na naamini kwamba madiwani wengi tuta appreciate. Na mimi naamini mwezi wa saba alhamdulillah mambo yanaweza kuwa mazuri kidogo, madiwani at least wakapata anaweza kunywa hata maji.
Hii ilikuwa inawaathirije katika utendaji wenu wa kazi kama alivyoongea Daktari Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha?
Ilikuwa ina athiri kwa sababu ya utendaji wetu wa ufanisi unapungua. Ndio maana unakuta mara nyingine watu kwenye kazi maalum unakwenda kuifanya, kutokana na njaa ulionayo inawezekana uka expose hata baadhi za issues kwa sababu ya mambo kama haya. Sasa mtu aliyeridhika, anayethaminiwa, na kama wanavyosema madiwani sasa watambulike, wathaminike. Kwanza kule tu kuthaminika na kutambulika imetupa heshima kubwa. Lakini pili ni vema zaidi tukaangalia kwenye hata kwenye utendaji wetu kila siku. Nimesema kwamba anapokuwa mtu huyu ana changamoto hii, maamuzi anayefanya inawezekana akafanya maamuzi wakati mawazo yake yako kinyume na pale. Utulivu kwenye vikao pia unakuwa ni mdogo. Umakini kwenye vikao pia unakuwa ni mdogo. Maamuzi anayefanya pia yatakuwa na changamoto yake. Inawezekana kutokana na mawazo alionayo hata concentrate vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ina athiri mfumo mzima wa kufanya maamuzi, kwa sababu role ya madiwani kama unaangalia ni kuisimamia halmashauri, ni kuangalia mapato na matumizi ya halmashauri. Huyu ambaye ni msimamizi, nafasi yake kikoje, mapato yake yakoje, ni namna gani ameweza kuyahendo changamoto zake binafsi kwanza kabla hajaweza kuyahendo ya wananchi. Leo madiwani tumekutana, bahati nzuri Arusha tulikuwa tuna baraza maalum. Kila mtu alikuwa anasema mama jamani, mama ametuona, wamefurahi sana. Lakini pia tumeshukuru sana waheshimiwa wabunge pia kutusemea kama wakilishi wetu wa jimbo. Kwa hiyo kila mtu ameona wamethaminika na wamepokea. Kwa mimi naamini kauli ya jana itaongeza zaidi utendaji wetu, itaongeza zaidi ushirikiano na kuangalia sasa kumsaidia mama. Mtu anayekuthamini amekupa kazi kwa maana ya mwenyekiti wetu wa chama, lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi tunapaswa kufanya kazi vizuri zaidi mama asikutane na changamoto ambazo kwa kweli yako ndani ya uwezo wetu. Tutamshangaa huyo diwani ambaye amethaminika, serikali imemuona, alafu wananchi wanalalamika, shuleni kwa kuna changamoto, vituo vina changamoto, barabara zina changamoto. Tutamuuliza, wewe unataka ufanyiwe nini ambacho tunapaswa kufanya, tumize wajibu wetu.
Unaweza ukatupa safari yako, ni nini ulikosa katika chama chako cha awali cha Chadema hadi ukaja huku katika Chama cha Mapinduzi cha CCM?
Wewe umekumbusha mbali, shasahau. Mimi ningetamani nimesikia kwanza una kipindi cha Longa na Apollo. Ni historia ndefu, nilikotoka, nilikokuwa tangu 2010, nimeingia Chadema 2008, nikaja tena 2010 mara mbili. Ningetamani nitulie nikufafanulie kwa kina. Nini kimenivutia? Nini kilinichosha? Ni kwa nini kaamua kuwa hapa? Ninataka muda wa kutosha niwafafanulie wa Tanzania. Ni tunahitaji kuona kwamba dhamira yangu ilikuwa nini, niwaambia hapo si sahihi na pale ndo sahihi. Ninahitaji muda wa kutosha. Kama una kipindi kingine naomba niandalie, alafu nije niandae, na mimi nijiandae nije nikufafanulie kwa kina kwa utaratibu na kwa upole, ili Watanzania wajue kwamba kumbe kutoka from X party X kwenda kwenye party fulani, issue ni nini? Issue ni mimi, issue ni wewe, issue ni nini? Nahitaji muda wa kutosha.
Asante sana. Huyo ni Isaya Doita, ni mzuri zaidi katika kuongea, lakini ametupa wakati mzuri na ametuchagulia atakwenda kujibu swali hilo katika kipindi kinachokuja kupitia hapa hapa Daily News Digital cha Longa na Apollo. Kipindi hicho kitakuwa na wigo mpana zaidi, tutakwenda kumsikiliza na nitamwalika na kuahidi hilo. Isaya, sasa tukiwa tunamalizia, hebu unaionaje sasa serikali ya sasa hivi, mwenendo wa serikali hii umeridhika nayo?
Nilihojiwa last miezi miwili iliyopita, nilisema ni mapema mno kusema, lakini nadhani mpaka leo mwenendo wa serikali ni mzuri kupita kiasi. Ni serikali ya wote, serikali ambayo imetuunganisha Watanzania bila kuangalia itikadi yote. Inasema inatenda kwa haki, inaongea, serikali inaona the mfumo ulivyokaa, kila mtu ana uhuru sasa kutoa mawazo yake. Kwa hiyo kwa kweli mimi nadhani serikali ya Mama Samia ni serikali ya mfano kuigwa, lakini tuendelee kumsaidia sisi wasaidizi wa huku chini. Sisi kama wanasiasa, wenye viti wa mitaa, madiwani, wabunge, kila mtu kwa nafasi yake, tuangalie mwenendo wa mkuu wetu wa nchi, mwenendo wa mkuu wetu wa serikali, mwenendo wa amiri jeshi wetu mkuu, anaelekea wapi. Sasa kila mmoja aweze kuelekea na kutenda kulingana na mfumo au utaratibu mzima ambao mama anauhitaji.
Asante sana kwa wakati wako Mheshimiwa Isaya Doita, nimefurahika sana kuwa na wewe.
Na mimi nashukuru sana kwa ualiko wako na siku njema.
Asante sana.
Asante.
Tulikuwa na Isaya Doita, diwani wa kata ya Ngarenaro katika Uso kwa Uso ya Daily News. Naitwa Apollo Benjamin Kiiti. Tukutane wakati mwingine. Asante na kwaheri kutoka hapa Arusha.